Akatoka majibu mengine upande wa pili, tuhuma zinabadilishwana kwamba wanaume sengine hawaeleweki eleweki, sasa nasema wanawake nao hawaeleweki na hivi, almuhimu kila mtu anamtuhumu mwenzake. Kwa hiyo nani yuko sahihi? Allahu aalam. Nadhani wajibu umetoka kwa kina mama kwamba kuna umuhimu mkubwa wa watu kujua haki, sababu Uislamu haujaacha mambo haya hivi hivi. Umeweka haki za mume na haki za mke. Yote atakayevunja moja katika hizi, ina maana naye anajihalalishia kuvunjiwa ya kwake. Yaani wewe kama mwanamume ukianza kuvunja haki ya mke wako, yeye naye ataangalia jinsi gani ya kuivunja haki yako ambayo unayo. Ndio maumbile jinsi yalivyo. Lakini utakapompa haki zake zote takriban ni mara chache sana kuzivunja za kwako. Na hii ni vice versa, upande huu na upande huu. Lakini katika nukta ambaye ameizungumza katika uzoefu wake, hii nukta inahusiana na masuala mawili, ya masuala ya uchumi na masuala ya ndoa za mitaala, ukewenza hii. Na hizi vitu viwili kwa uzoefu wetu wa haraka haraka ndio vitu vinavyosababisha matatizo makubwa sana kwenye ndoa, uchumi na mitaala. Lakini haianzi uchumi kwanza, inaanza ndoa ya ukewenza kwanza, alafu inakuja uchumi. Yaani mara nyingi, sio mara zote, mwanamke amekuwa ametulia nyumbani kwake, anafanya kazi zake, anashughulika na vikoba, si mara auze hichi, afanye hivi, afanye hivi. Anajichukulia kwamba yeye na mume wake ni kitu kimoja, wanajenga familia moja. Lakini sasa pale mume anapoamua kutumia haki yake ya kisheria ya kuoa, pale sasa mwanamke anaanza kupiga hesabu ya alichokizalisha. Sawa eh? Mimi nimetoa kitu gani? Mimi ndo sababu ya hivi, mimi ndo hata swala la duka alozungumzia sijui nini, nikaandika jina lake. Ni vitu kama hivyo vipo. Matatizo mengi ambayo yanajitokeza ya uchumi na mali huwa yanajitokeza baada ya mume kuwa ametumia haki yake ya kuoa. Sasa mwanamke anahisi kwamba ile kheri aliyoichuma na aloizalisha inahama kutoka kwake, sasa inakwenda kwa mke mwingine ambaye hajatoa jasho katika ile mali. Sawa, hapo tatizo nyingi linakuja liko hapo mara nyingi sana. Sasa mimi niseme kitu kimoja ambacho nahisi kwamba wanaume wengi hawatakipenda, lakini na wanawake naye msikitumie vibaya. Sheria ya Kiislamu inapokuwa ndoa inafungishwa, kuna masharti pale ambayo wali yule anayeoa anayakubali kama ni masharti ambayo amepewa na wali wa mwanamke. Anasema ndio, nimekubali. Sawa eh? Wana umekubali hivi na hivi? Ndio, nimekubali. Maana amekubali, anapewa masharti. Sheria ya Kiislamu inamruhusu mwanamke wa Kiislamu kuweka sharti kwamba usiniolee mke mwingine. Fulani ibn fulani na kuozesha binti fulani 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 kwa mahari mliokubaliana, lakini vile vile hataki umuolee mke mwingine. Nimekubali? Ndio, nimekubali. Sawa eh? Sio ruhusa kwake kuoa. Na kama anataka kuoa arudi kwako, umpe kibali maalum kwamba ile sharti la wakati wa ndoa nakupa kibali sababu mume wangu oa, nimeridhika na hayo masharti. Kinyume cha hivyo huruhusiwi kisheria kuoa. Sasa hii wanawake wengi hawajui. Wengi sana. Wanaume wengi wanawadanganya kwamba tumeruhusiwa mathna wa thulatha wa rubaa. Wanawapa tu tuputupu. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu bwana. Lakini wanachuoni wa Kiislamu wamesema hapana, sharti hilo linawezekana. Tena kuna masharti mengi tu mwanamke anaweza kuyaweka, hata ya kurudi saa ngapi nyumbani anaweza kuyaweka kabla ya ndoa, na mwanamume akayatekeleza. Anakuja kwako kama kuomba kazi, sawa eh? Wewe ndio unampa masharti. Sasa wanawake hawajui haki zao, wamekaa nataka kuolewa, nakubali kuolewa, ndio. Basi maisha imetoka hiyo. Alafu baada ya saa, kwa nini umeoa mke mwingine? Kwa nini ulinikataza nisioe mke mwingine? Kuna makubaliano hayo. Utanikataza nini haki yangu mimi? Lakini kama ulitangulia kusema hapana, ni lazima arudi kwako. Mke wangu nakumbuka nilitoa sharti lile, lakini tunaona maisha yetu yanavyokwenda sasa hivi, hali imekuwa hivi, kuna dharura ya mume wangu nimekuruhusu. Sawa eh? Tayari mambo mengine sijakuruhusu. Mume anabidi sasa avumilie tu, kibidi labda atoe talaka aachane sasa. Hicho ni kitu kingine sasa. Hizi ni haki ambazo wanawake wanazo. Sasa mzielewe hizi haki. Haya masuala ya kiuchumi na nini na kugawana mara nyingi yanakuja baada ya matatizo haya. Wanawake ni watu wema sana, wana moyo wa kifamilia sana. Lakini wanaowasababishia waanze kufikiria uchumaji wa pesa ni wanaume sisi, kuonyesha kwamba ulichokichuma ni cha kwangu, naweza nikakitumia wakati wote, nikafanyia jambo lolote. Sisi tumeelewana? Kuna wanaume wanakosa uadilifu wa aina hiyo. Yaani mtu anaweza akahamisha hata fenicha yake akapeleka kwa mke mwingine, wakati fenicha ni ya mke huyu uliokuwa naye. Tunazo kesi nyingi sisi tunazipata, tunashtakiwa. Sasa wewe ni mwanamume wa aina gani kweli? Yaani wewe na mke wako mna fenicha zenu na nini, umekwenda kusomba makochi yote na friji umepeleka kwa mke mdogo.
Kule umebakiza hivi vile, kule ndo kuna watoto. Kwa nini? Ah, unajua kule ndo tumeanza maisha na nini. Sio kweli, hiyo ni dhulma. Umeelewa? Sasa tunafanya dhulma saa nyingine, na ndio maana kina mama wanafanya dhulma mara mbili.